Nataka watendaji wote wafunge mikanda. Nataka watumishi wote wa mkoa huu wafunge mkanda. Narudia tena, nataka watendaji wa mkoa wa Arusha kokote kule waliko wafunge mikanda yao. Walipata bahati ya kuwa na kakaangu Mongella, mtu mpole, mtu laimu, asiyekuwa na makuu. Nimekuja mimi niliyechelewa. Nimekuja nile mtu aliyechelewa akifika huwa anapitiliza tu. Kila mtendaji kwenye nafasi yake, awe ni mkuu wa wilaya ashike wilaya yake barabara, awe ni mkurugenzi, awe ni mkuu wa idara, awe ni kamanda wa polisi, awe ni wa uhamiaji, kila mtu akae kwenye kiti chake na enee. Habari ya kuwatesa wananchi, habari ya kutumia madaraka kuwakandamiza wanyonge, habari ya kuwapendelea wenye vyeo na wenye pesa imefika mwisho. Nikifika kwenye idara yako, kama wewe huwahudumii wananchi, cha mtema kuni utakiona. Kama mlifikiri Makonda ameteuliwa kwenye uenezi, kaletwa kwenye ukuu wa mkoa, atakuwa amepunguzwa makali. Nimeongezewa. Zamani kwenye chama nilikuwa nasema wafanye wengine, sasa nafanya mwenyewe. Nataka wanaarusha mtembee kifua mbele ya kwamba mtaheshimika kwa utu wenu, sio kwa pesa, elimu wala connection. Kila ofisi ukienda wakikuhudumia vibaya, njoo kwangu. Wewe usihangaike. Ukienda hospitalini wakakujibu majibu mabaya, njoo niambie. Ukienda polisi una haki ya kupewa dhamana, wamekunyima, njoo kwangu. Nataka kila mtu afurahie mkoa wake. Kwa watendaji mjipange tu. Na bahati nzuri silogeki, majungu sio sehemu yangu, na hofu walipokata kitovu iliondoka kile kitovu na hofu ikaondoka. Kwa nataka kila mtu ajue ya kwamba tuna wajibu wa kuwatumikia wananchi.